Jifunze kusema hapana kama unahisi unatumika kwa ajili ya faida ya watu wengine. Ukishindwa kusema ndio kwa ajili ya faida yako mwenyewe, watu wataitumia ndio yako kwa ajili ya faida yao. Kwa hiyo jifunze kusema hapana ukigundua unatumika. Jifunze kusema hapana unapoombwa kufanya kitu ambacho unajua hukiwezi, au ukigundua kwamba unaombwa kufanya kitu ambacho hukiamini. Jifunze kusema hapana, kwa sababu kuamua tu kufanya vitu kwa ajili ya kuwaridhisha wengine bila kutaka au kupenda au kuweza ni kujibebesha mzigo ambao kuna siku utakushinda. Jifunze kusema hapana pale unapobebeshwa majukumu sio ya kwako. Kila mtu ana majukumu yake na majukumu sio jambo rahisi hata kidogo. Kwa hiyo kama ya kwako yanakushinda au yanakuwa ni mazito, kwa nini ukubali kuongezea majukumu ya mwingine na yeye atakuwa anafanya nini? Jifunze kusema hapana kama bado unahitaji muda wa kufikiri na kujipanga na kuelewa kwa undani. Usirush kwa sababu tu watu wengine wanakuhitaji au kwa sababu tu unajiuliza watakuonaje. Jipe muda, kama hautoshi sema hapana. Na jifunze kusema hapana kama unaona gharama ya kufanya jambo ni kubwa kuliko matokeo unayotegemea. Kama unaona gharama ni kubwa kuliko kile ambacho unategemea kukipata, sema hapana.